Star kutokea kiwanda cha Bongo Movie anayejulikana kwa jina la Kajala Masanja ameweza kuandika ujumbe mzito kidogo kupitia ukurasa wake wa Instagram huko Insta story. Nini ambacho Kajala amekiandika? Nini ambacho Kajala ameweza kukizungumza? Basi kam kumshinda go, nipe lako sikio alafu mimi nikujuze. Kutokana na hichi ambacho Kajala ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Insta story, watu wengi wamekuwa wamepata cha kuzungumza. Watu wengi wameweza kuzungumza vile ambavyo wao wanajua kuzungumza, lakini kuna wengine wameweza kupata funzo kwenye hichi ambacho Kajala Masanja ameweza kukizungumza leo kupitia ukurasa wake wa Instagram huko Insta story. Kajala kuna ujumbe ambao ameuandika today kupitia ukurasa wake wa Insta story. Aliandika hivi: na kukumbusha tu kwamba ukiona rafiki, ndugu wako wa karibu, mume, mke au hata mtoto wako kabadilika kwa kuwa adui kwako, basi nataka ujue tu hakuwahi kuwa mwema kwako tangia awali. Ni muda tu ulikuwa haujafika kukudhihirishia uadui wake kwako. Tuishi na watu kwa uangalifu mkubwa sana, maana dunia ni sehemu yenye kutema uchafu wote kabla hatujafika kwa Muumba. Ishi na watu kwa nidhamu sana na umakini mkubwa mno. Alafu mwisho akamalizia na kuweka kwa herufi kubwa usijisahau. Yaani hapa Kajala kaandika kwa herufi kubwa kabisa kwamba usijisahau. Sasa huu ni ujumbe ambao Kajala Masanja ameweza kuuandika leo kupitia ukurasa wake wa Instagram huko Insta story. Watu wakawa wamepata cha kuzungumza. Kuna wengine wanasema kwamba mbona hapa kama anataka kutuambia kwamba hakuwa Harmonize hakuwa ni mwema kwake na vitu kama hizo. Kuna wengine wametafsiri hivyo, kuna wengine wametafsiri vile ambavyo unavyotafsiri, kwa sababu Kajala anasema kwamba anatukumbusha kwamba ukiona rafiki, ndugu au mume au mke wako, hata mtoto pia kabadilika kuwa adui kwako, basi jua tu hakuwahi kuwa mwema kwako tangia awali. Umeelewa eh? Kwa hiyo tukiona labda mtu amekuwa ni adui kwenye maisha yako, tambua huyo mtu basi toka awali alikuwa so mwema kwako. Umeelewa eh? Kwa hiyo Kajala akaendelea kusema kwamba tuishi na watu kwa uangalifu mkubwa sana, maana dunia ni sehemu yenye kutema uchafu wote kabla hatujaenda kwa Muumba. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Kajala ameweza kujifunza katika maisha yake, kuna vitu ambavyo labda vimeweza kumtokea kwa namna moja ama nyingine na kupelekea kuandika ujumbe kama huu. So wewe msikize ambaye unanisikiliza every day every time kila itwayo leo, una lipi la kuniambia? Una comment gani? Nini ambacho umeweza kumuelewa Kajala Masanja hapa? Nini ambacho Kajala Masanja anamaanisha? Mimi na wewe mpaka hivi sasa bado tujafahamu, ila ametuonesha kwamba ni jinsi gani ambavyo ameweza kujifunza vitu vingi sana tofauti tofauti toka ameanza kuishi na baadhi ya watu. Kuna Kajala Masanja ameonekana kwamba amejifunza vitu kutokana na mambo ambayo labda amemtokea katika maisha yake. So una comment gani? Dondosha comment kule YouTube, usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook, Twitter, huko kote tunajulikana kama BONA and Bona TV. I got the name ni Tavida Mswazi, VVIP San V mwenye V zangu nyingi Tanzania na Dar es Salaam kwa ujumla. Ukiniita Vida Mswahili inakuwa vyedi zaidi ya jana ama nini. Pia kesho ni siku.